Ujambo mwanafamilia, karibu Wispoti TV. Hapa ni sehemu pekee ambapo unaweza kuyapata yale ambayo yanajadiliwa kimichezo. Hii leo tupo na Mau Mandia, wengine wanapenda kumuita Mau Simba, na kubwa hasa tupo kuyajadili yale ambayo yapo kwa juma hili ambalo tupo. Tunafahamu tarehe 22 itakuwa ni mchezo wa Simba Sports versus Al Ahli Tripoli kutokea Libya. Sasa itakuwa ni zamu ya hapa nyumbani kwa wana Simba Sports kukata tiketi zao kwenda kumshuhudia mnyama akitafuta hatua ya makundi kwa shirikisho barani Afrika. Lakini nikukumbushe tu tarehe 21 itakuwa ni shughuli ya wanayanga katika ardhi ya Zanzibar. Visiwa vya Unguja vitapokea burudani kutoka kwa Young Africans wakikaribisha wageni wao ambao watakuwa ni CB kutokea pale Ethiopia. Mau Mandia, hali gani kaka?
Alhamdulillah, habari za leo?
Salama. Kitambo kidogo kimepita ndugu yangu.
Kweli muda kidogo, lakini na imani tupo. Ni hali ya michakato na utafutaji kidogo, tunakuwa tunapishana pishana.
Twende moja kwa moja kwenye shughuli husika ambayo ipo Jumamosi pamoja na Jumapili. Naomba nianzie nyumbani kwako kabla sijaenda kwa majirani zako ambao wapo New Amaan Complex Stadium. Kwa namna ambavyo umetazama Simba Sports mechi mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini mechi ambayo walikwenda kucheza kimataifa, unawaona vipi katika mechi ya marejeano ambayo Simba Sports anahitaji kupita kwenda hatua ya makundi, lakini ikumbukwe pia na wapinzani wanahitaji hatua hiyo kama ambavyo Simba wanahitaji?
Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa eneo la uongozi kwa maboresho mazuri ambayo waliyofanya. Nafikiri hilo tulishaliongea, lakini pia nitoe pongezi kwa mwendelezo wa kocha, namna ambavyo anatumia mbinu, lakini katika kuijenga timu kuhakikisha yani ina adapt kwa haraka na kupata matokeo wakati inatengeneza chemistry. Ni kitu ambacho pia nimpongeze coach kwa sababu sio rahisi kwa kila kiongozi kuweza kufanya kitu, kocha wa mpira kuweza kufanya mambo matatu ama mawili kwa kipindi kimoja. Sio kitu rahisi, lakini ameweza kukifanya kwa mafanikio makubwa sana. Jaribu kuangalia kwenye ligi mechi mbili, lakini jaribu kuangalia mechi ya friend match ambayo tulicheza hapa na wale Al Hilal.
Al Hilal.
Unaona namna gani ambavyo anaitengeneza timu. Zipo changamoto ambazo ni ndogo ndogo, lakini ni changamoto ambazo zinarekebishika, na mimi nahisi au naona kwa mtazamo wangu ni changamoto ambazo zinarekebishika zaidi kuanzia kwenye dirisha dogo mpaka kuelekea kwenye dirisha kubwa, kwa sababu unapobomoa timu, nilishaongea kwamba kwa kiasi kikubwa ni lazima uwe na muda tena wa kutengeneza. Wakati unaitengeneza timu unajaribu kuangalia pia na mapungufu ya wale ambao uliowachukua, kwa sababu wote hawawezi kuwa sehemu katika ubora ule ambao wewe ulioutarajia. Wapo ambao watakaoingia kwenye mfumo na wapo ambao watakaoshindwa kuingia kwenye mfumo, lakini bado hao watahitaji tena kutafuta watu ambao ni bora zaidi katika kuhakikisha ule muundo na ile dhamira inakwenda sambamba na matokeo ambayo uliokuwa umeamini ungeweza kuyapata kutokana na hao wachezaji.
Ahmed Ali anakuambia sasa hivi Simba Sports ina ukuta wa Guantanamo kwa nyuma. Mlizoea kuita ukuta wa Yeriko. Jina limebadilika. Unadhani ni kwa nini? Nini ambacho kimempa sifa ya kuona ule ni ukuta wa Guantanamo?
Mimi aise, kwanza na kabla sijaongelea kwenye ukuta huo, nafikiri wenyewe unajielezea kutokana na nini. Ukiacha hizi mechi mbili ambazo tumecheza za ligi, tumeona kitu cha tofauti sana kwenye hii mechi ambayo tuliocheza na Al Ahli Tripoli, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye eneo la Central Defenders ambapo alikuwa anacheza Che Malone pamoja na Hamza, au ulikuwa unaona kuna kitu unaweza ukasema ni kama walishawahi kudouble almost misimu miwili au mitatu nyuma. Na sisemi kuona kwamba Inonga alikuwa hapo mbaya, lakini unajua mnapokutana mafahari wawili huwa mmoja lazima anakuwa hawezi kuwa katika ubora wake, kwa sababu kila mmoja anajivunia alichokuwepo nacho. Ni tofauti sana na mtu ambaye anayetafuta mafanikio. Anayetafuta mafanikio utakapomtuma popote atakwenda kwa sababu anahitaji mafanikio. Lakini ukikutana wote ni wenye mafanikio, ni ngumu sana kufanya hicho kitu. Kwa mimi hicho kitu ndo nimekiona kwa Hamza na Che Malone. Unaona namna gani wanavyopeana majukumu. Wewe nenda, mimi nabaki. Mimi nabaki, wewe nenda. Lakini jaribu kuangalia namna ambavyo Shabalala anachokifanya ni yale yale ambayo anayafanya miaka yote, ni yale yale anayofanya siku zote, ni yale yale ambayo tumezoea kuyaona. Hajapungua, lakini naweza kusema ni kama ameongezeka zaidi. Na hiyo ni kwa sababu ya nidhamu kubwa aliyoiweka katika kuhakikisha kipaji chake na kazi yake anaifanya katika ufanisi mkubwa. Rudi kwa Baba Esther, hali kadhalika ni yale yale ambayo alikuwa anayafanya. Umeona Kwa kiasi kikubwa ubora wa mabeki wao right back na left walikuwa na ubora mkubwa sana. Wale ni watu ambao yes wameonyesha upinzani na ile ilikuwa fantastic sana kwa eneo la backline ambazo ni za kwetu, kwa sababu wale jamaa walikuwa wana speed lakini wana tight marking kwenye eneo lao. Yaani hawakuruhusu wewe ucheze, lakini wanakuforce wao wacheze. Umeona, lakini speed ambayo pia yenye quality mkubwa sana. Kwa ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu nilikiona kilikuwa changamoto, lakini ukirudi sasa kwenye hizo sifa ambazo ameziongelea Ahmed Ally, yes, yuko right kuongea hivyo kwa sababu unaona kazi jinsi inavyofanyika. Eneo la central defender inafanya kazi yake ipasavyo, ukiangalia right na left inafanya kazi ipasavyo. Rudi kwa Kagoma. Sisi kule kwetu kuna ngoma moja kule Zigua kuna ngoma moja inaitwa yes, kuna ngoma moja hivi inaitwa mdundiko, lakini kuna ngoma moja inaitwa dogoli.
Tanga hiyo.
Yaani hiyo ikipigwa hilo dogoli ujue, yani hata kama ulikuwepo ndani lazima tu utatikisa hata kitanda utatikisa hivi, kwa sababu kinu kinavyo sasa ndio alichokuwa anakifanya Kagoma pale nyuma.
Inaingia.
Yaani ulikuwa unasema ile timu kama kazaliwa nayo. Alikuwa anafanya kitu ambacho ulikuwa unaona namna ambavyo anavyoelewana na eneo la chini, lakini namna ambavyo alikuwa anawasiliana na Debora kuona kwamba yes, wewe nenda pale, nenda pale. Hukuweza kuona ubora ule wa Simba katika kupiga zile pasi fupi nyingi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo wale jamaa waliamini zaidi, tukiwapa nafasi hawa jamaa kucheza basi itakuwa na athari kubwa sana kwa upande wetu. Kwa hiyo walikuwa mpira ukikamatwa kwenye eneo la viungo au kwenye eneo la pembeni, wao badala ya mmoja huwa wanakuwa wawili kwenye kukaba. Kwa hiyo ni mmoja kwa wawili, kwa hiyo ndio kitu ambacho wao waliwini. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya sana tightening kwenye eneo la ukabaji, lakini ni watu pia wanaopenda kugongana, kitu ambacho kiukweli kabisa sio mpira wetu. Sisi tunataka tucheze mpira, yaani mpira uchezwe, uonekane unacheza.
Lakini mpira wa kugongana Simba imehama huko.
Sisi huko tushatoka. Yaani kwenye mpira huu
Maana ilikuwa moja kati ya timu yenye muundo huo wa kuvaana nguoni mwilini.
hapana. Sisi ukijaribu kuangalia miaka yote, Simba ni timu ambayo inacheza zaidi mpira kwenye ardhi hii ya Tanzania na ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki. Simba ndio timu ambayo inaweza kukupigia pasi hata 50,000 kwa mechi moja. Yaani hiyo ni kawaida. Na hiyo inatokana kwamba lazima tucheze mpira. Yaani mpira haupo kwa ajili ya kurupushani, yaani muda wote tu kurupushani mnavana, hapana. Tucheze mpira. Hiyo ni sehemu ya mchezo kwa sababu kugongana kwenye mpira ni kitu cha kawaida.
Umezungumza kuhusiana na njaa alionayo Abdulrazak Hamza, beki kitasa ndani ya Simba Sports. Nadhani njaa hiyo akiivaa kila mchezaji ambaye amevalia jezi ya Simba Sports, wapi unaitazamia Simba?
Na ndio ninachokiona kwa kila mchezaji. Yaani huyo nimemuongelea kwa sababu kaanza kamaliza na ubora wake umeonekana. Lakini hiyo njaa ipo kwa wachezaji wote wa Simba kwa kipindi hichi. Ni wachache sana ambao tuseme kama hawajaingia kwenye kikosi, lakini haimaanishi kuona kwamba wenyewe pia sio wachezaji. Ni wachezaji, lakini unajaribu kuangalia kwenye uchezaji, kwenye maisha yetu ya kawaida hatuwezi kuwa na uwiano sahihi. Yaani uwiano sawa. Yaani wewe ukawa 100%, mimi nikawa 100%. Hivyo vitu huwa vinatokea, lakini naamini kuona kwamba waliokuwepo wote ni bora na wanaweza kupambana kuipambania Simba. Lakini sasa kwenye ubora kuna utofautiana. Kuna yule mwenye 100%, kwenye mwenye 90, kuna 80, hivyo yani kutokana na chaguo, lakini vile vile itatokana na aina ya opponent wako unayekutana naye, yukoje, anatumia mbinu gani, na wachezaji uliokuwepo nao anaingia nani kwenye kuhakikisha hilo eneo tunawin. Kwa mfano mechi ya juzi ukijaribu kuangalia, hakuna mtu ambaye aliamini Yusufu ataingia na akacheza katika ubora ule. Ina maana Fadlu aliangalia madhaifu na ubora wa wale jamaa Al Ahli Tripoli, ni mchezaji gani naweza kwenda kuanza naye. Na mimi nikwambie mechi ya hapa itakuwa na surprise kubwa ambayo kila mtu hatoamini kwenye maisha yake, kwa sababu yule atakuja akiamini kuona kwamba atakutana na wachezaji wale wale, lakini kuna striker refu kuliko goli hakugusa kule.
Mkoa la kucheza.
Kuna N'Golo Kante hajacheza, Baba Uaraza, umeshanielewa? Wapo wachezaji wengi ambao ukijaribu kuangalia na wenyewe wanayo nafasi kubwa sana ya kuweza kuanza kwenye hii mechi, ili mradi kuweza kuifanya mechi kuwa bora.
Ni kweli Simba ina wachezaji, lakini kwa hivi sasa timu bado.
Ukisema timu bado, mimi nitakataliana na hilo kwa sababu timu inacheza na matokeo inapata. Yaani wakati tunaitengeneza timu lakini bado inapata matokeo. Tena ni matokeo mazuri tu kwa sababu tumeshinda mechi mbili, Lakini tumeenda huku kwenye hii mechi ambayo ni ya shirikisho, tumecheza na timu ambayo imefanya usajili mkubwa sana. Ukijaribu kuangalia pale Mabululu wamesajiliwa kwa almost bilioni 4. Bilioni 4 ukijaribu kucompete na aina ya wachezaji tuliokuwa nao hapa Tanzania, sidhani kama kuna mchezaji hata mmoja ambaye anafikia. Ina maana waliamua kufanya hicho kitu kwa sababu ya kuhitaji kupata kitu bora zaidi. Lakini sisi tumesajili wachezaji ambao hawajafikia hiyo amount, lakini bado tunaenda kucompete nao na tunaweza kufanya kitu ambacho ni bora zaidi. It means tumezingatia zaidi kwenye ufanisi kuliko pesa. Yaani tulichokiangalia sisi ni kwamba tunaenda na wachezaji wa aina gani. Sawa, okay, kumpata mchezaji ambaye ni ghali ni kitu bora zaidi, lakini vile vile kumpata mchezaji ambaye ni quality zaidi ni kitu bora zaidi kuliko kumpata mchezaji ambaye ni ghali zaidi.
Uwanja wa Amani unakwenda kupokea burudani pia, Young Africans akiwa kule kuwakaribisha CBE. Wao tayari mguu mmoja unachungulia hatua ya makundi, lakini mguu mmoja umesalia nje. Nini ambacho nakitazama kwenye gemu hiyo ya marejeano? Tayari wawe na uhakika kwamba makundi kabingwa barani Afrika wameshapita, au wasubiri dakika 90 za nyumbani zimalizike ili kuwa na uhakika wa asilimia zote 100 kuwa wapo makundi?
Mimi nikiongelea kwenye reality huwaga naongeaga, napenda sana niongelee ule mpira na kile ambacho ninachokiona. Bado mimi sioni kuona kwamba hii ni mechi ambayo Yanga unaweza ukasema yani kwa hii miaka miwili mitatu ambacho walichokuwa nakifanya, kuona kwamba hii ndio mechi ambayo itakuwa na upinzani zaidi na kuona kweli wao ni bora. Sijaona kwa sababu nimejaribu kuangalia mechi ya awali, ni upuuzi wao tu, wachezaji wao wenyewe wameshindwa kukaa na kuimaliza mechi mapema. Goli moja halikustahiki kwa Yanga kwa sababu nafasi walizozipata ni nyingi sana, lakini ustaa uliwazidi na mwisho wa siku wamekosa nafasi za wazi nyingi tu ambazo kimsingi ilikuwa ni game ambayo ilikuwa inaisha goli 4, goli 5 hivyo yani. Kwa hiyo hata hii mechi mimi sioni kama ni mechi ambayo itakuwa na upinzani mkubwa. Ni wao wenyewe watakavyoamua kuimaliza game wanaweza kuimaliza game, lakini naamini kutoka hapa sasa kwenda huko ndo tutaamini kuona kwamba ubora wa Yanga uko vipi, lakini bado sijaona kile ambacho kwenye hii mechi au hatua hii sijaona bado upinzani mkubwa kwa Yanga ambao utakao mfanya ahangaike zaidi kwenye hii mechi.
Kwa kumalizia, una tawi lako ya kamati ya roho mbaya. Ni wiki ya ubaya ubwela, wenyewe wanakuambia hii inahamia mpaka wa upande wa michuano ya shirikisho barani Afrika. Kimataifa ubaya utaendelea kutembea, na kwenye tawi lako mnazungumza nini sasa hivi sasa kuelekea siku husika?
Nafikiri Simba siku zote miaka yote huwa sio timu ambayo inapofikia kipindi kama hichi, yani mtu mwana Simba yote ninavyokuambia, mpaka unaona tiketi zimetangazwa vya Platinum na siku moja tu zimeisha.
Tanzanite ile
Ndo hiyo tunaongelea Platinum, yani zote zimeshakwisha. Na tumeweka nafikiri uongozi ulizingatia zaidi kwenye kuhakikisha kila mwanachama, kila mpenzi, kila shabiki anaingia uwanjani kwa bei elekezi au kiingilio elekezi zaidi, kiingilio cha shilingi 3,000. Sidhani kama kuna mechi ambayo tulishaicheza ya shirikisho ama klabu bingwa yenye kiingilio ambacho ni rafiki zaidi kama cha safari hii. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba kila mwana Simba anatakiwa kutambua hii ni mechi yake. Hii ni mechi ya wanasimba wote. Kila mmoja aje kwa wingi, na sisi kama kamati ya Roho Mbaya kama kawaida yetu kutakuwa na shangwe la kutosha. Kutakuwa na burudani za aina yake ambazo tumeziandaa kama kamati ya Roho Mbaya pale uwanjani, lakini yote kwa yote ni katika kuhakikisha kuona kwamba tunahanikiza vibe linakuwa la kutosha na kila mmoja ahakikishe kuona kwamba anakwenda uwanjani. Nafikiri asemaji ameshasema kuona kwamba tayari mji unatakiwa kuwa wa moto. Unajua hawa wenzetu mpaka kuamua kutafuta sehemu nyingine, wanajua shughuli yetu sisi pale inapokuwa inakuwa
Hivi wanaelewa joto la Simba Sports.
sisi tucheze leo alafu wao wacheze kesho au wao wacheze leo kesho, sisi tunaaibisha. Wanatafuta kauwanja kadogodogo.
Mnafanya kubomoa.
Wameamua kwenda kutafuta kauwanja angalau kanaoendana na saizi yao. Umeshanielewa? Ule uwanja ni wa kwetu sisi tu. Yaani tukiamua kuujaza tunaujaza. Sasa wakati mwingine kwenye mashindano kama haya ni lazima uonyeshe ukubwa wako. Umeona juzi wameenda kucheza na hawa jamaa CBE. Umeona kule kwa wale jamaa hawakuwa hata na mashabiki. Lakini umeona mechi ya Simba na Al Ahly.
Lakini CBE wana haki ya kutokuwa na mashabiki. Unajua ndo msimu wao wa kwanza kwenye michuano mikubwa kama
Kwa hiyo nataka kuniambia CBE hawana mashabiki?
wanaweza wakawasema saizi ndogo sana.
Yaani haijalishi kuona kwamba labda ni kwa sababu ya kuona kwamba sawa sawa sawa, lakini mimi na imani kila timu ina mafansi wake.
Unajua ndo timu iliyopanda daraja kwa ubingwa.
Lakini ukiacha mafansi wake, wapo mafansi ambao wanapenda mpira.
At least asilimia 25 mpaka 30 ingeonekana. Hakukuwa na mashabiki wa design hii. Kwa hiyo hiyo advantage ndio wao watakaichukua, lakini wameichukua pia katika mazingira gani? Yanga hawana utaratibu ama uwezo wa kujaza uwanja wa taifa katika mashindano makubwa kama haya. Yanga wanaujaza uwanja wanapokutana Simba na Yanga, na wanajaza eneo lao. Yaani kuna utofauti wa kujaza uwanja, kuna utofauti wa kujaza eneo lako, kwa sababu unapofika mechi ya Simba na Yanga, eneo lina uwanja unakatwa katikati.
Watu wa Simba.
Hapo ndo wanaweza kufanya, lakini mechi kama hizi ni za kwetu sisi. Kwa hiyo wanaona kabisa kama wangecheza Jumamosi, sisi tunacheza Jumapili. Jumamosi unakuta asilimia labda 30, 25. Alafu sisi siku inayofuata ni full house, unatengeneza picha gani? Unaonekana wewe ni dhaifu. Kwa hiyo tunawaotaka kuwaonyesha kuona kwamba huu uwanja ni wa kwetu na sisi ndo tunaweza kuutumia kujaza full house. Kwa hiyo tukutane tarehe 22, hakuna mtu kubaki nyumbani. Kila mtu ni taifa kwenda kuangalia mnyama namna nambo. Yaani unajua safari hii sisi hatuendi yani sio kwenda kutengeneza lile joto ambalo ule moto au ule mvuke ambao umezoeleka. Safari hii inaenda kushuka jahannam pale. Wale jamaa watapelekewa moto sio wa kawaida.
Bana, Mau Mandia anakuambia tarehe 22 kituo ni kimoja tu, zima vyote, hakikisha unafika pale Benjamin Mkapa kumshuhudia mnyama akishusha jehanamu.
Tukutane.
Lakini umemsikia pia maneno yake kwa watani. Unajua wanapokutana mahasimu wawili, hususan wanapokuwa na jambo moja la kiuwakilishi wa nchi katika michuano ya kimataifa, basi hawakosi kucharuana charuana. Ilikuwa hivyo kwa msimu jana na hata hapa inaendelea, licha ya kuwa mnyama yeye yupo upande wa shirikisho, lakini Young Africans wao wapo klabu bingwa barani Afrika.
Na kwa kumalizia
Mimi kwa kumalizia.
tu. Na nafikiri wanayanga wengi wanatakiwa psychology zao zianze kukaa sawa.
Kwa nini?
Yaani hiyo ni homework mimi nakupa, na wanayanga pia wanatakiwa kujua. Yaani ukija kuona kwenye eneo la Yanga wanaanza kunyoshea vidole kwa Simba kuona kwamba huyu mchezaji wetu mara amepeleka barua TFF, tunahujumiwa. Mara ukija kusikia oh hivi, ujue tayari.
Tuliweka pesa yule.
Tayari.
Tayari nini sasa?
Tayari.
Yaani
Lakini hapo hiyo pia ya kwanza. Ya pili, huu msimu ukisha wataanza kutafutana. Umeona ule upuuzi uliofanya kajuzi na CBE. Unajua ukishakuwa na mastaa wengi kwenye timu pia inakuwa ni changamoto. Hatumaanishi kuona kwamba sio wachezaji wazuri, lakini ukishakuwa na baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu,
Kwamba maagizo yatakuwa yafuatishwe.
baki nayo hiyo.
Ndivyo tunavyomaliza hapa. Ni Posta jijini Dar es Salaam. Kubwa tunalo kusii, hakikisha mwanafamilia unarambaza nasi katika kila kona ya kimtandao wa kijamii. Instagram tufuate kwa jina la Wisport_TV, lakini YouTube tutatupata kwa jina la Wispoti TV. Vivyo hivyo pia kwa mtandao wa TikTok tutatupata kwa jina la Wispoti TV. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu, na tulikuwa tuna Mau Mandia, tumezungumza naye mengi. Kama ndo upo mwisho, basi rudi mwanzo kusikiliza nini hasa ambacho tumekijadili. Ni wiki ya kimataifa, wenyewe Simba Sports wanakuambia ubaya ubwela. Kwa Young Africans nasubiri wao wataondoka na slogan gani ya kupita kwa hatua ya makundi. Sema tu asalamu alaikum na nikutakie majukumu mema.